Serikali wilayani Bunda imeifunga shule ya sekondari ya Kibara High School kwa muda wa miezi 6 kufuatia vitendo vya walimu kujihusisha kimapenzi na wanafunzi, ambapo walimu wa kiume wamekuwa wakikutwa katika mabweni ya wasichana nyakati za usiku. Taarifa hii kutoka Bunda inasomwa na Skola Kisanga.
Shule hiyo ya sekondari Kibara High School iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara imebainika walimu wake kujihusisha kimapenzi na wanafunzi, ikiwa ni pamoja na mmiliki wa shule hiyo kukiuka taratibu za serikali, jambo lililopelekea mkuu wa wilaya ya Bunda Lydia Bupilipili kufika katika shule hiyo na kuchukua uamuzi wa kuifunga.
Wamiliki wa shule, umiliki wa shule ameshindwa kukidhi vigezo vya kutoa elimu bora katika hii shule. Lakini hatutaki kuona wanafunzi Kibara sekondari hapa. Na tunafanya hivyo hata mtakaporudi kuja kusoma hapa, msome katika mazingira kweli ambayo elimu inatolewa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, katika kuhakikisha serikali inatokomeza mimba kwa wanafunzi, Bupilipili akahimiza suala la ujenzi wa hostel za wanafunzi wa kike, kwani ikiwa wanafunzi wa kike wamepangishiwa nyumba, hali hiyo inapelekea wao kushawishika.
Kila shule wajenge hostel. Sasa huyu msichana amepangishiwa, na katika kupangishiwa uhuru umemzidi, ameamua kwenda kuolewa. Mheshimiwa Rais wetu ametupa dhamana si kusimamia yale anayoyaamini yeye, na sisi tuyaamini hivyo hivyo na tuyafuatilie.
Kwa hao watu wanaofanya hivyo vitendo, yani serikali wachukulie hatua, na hata watendaji husika kwa upande wa sheria lazima wawajibike kuwabana hawa watu na kuwafikisha mahali panapohusika.
Tukiwadhibiti wote, jamii, ninyi na sisi viongozi tukawadhibiti, nina hakika wanafunzi watarudi katika utaratibu wa kawaida na shughuli za masomo zitaendelea.
Maajabu hayo, mwalimu anapoacha kufundisha masomo na kufundisha mapenzi.